Haya ni sisi na Mtume na huwa na sisi na sisi na huwa. Bado bado nataka hii khutba iwe moto kabisa. Fa huwa. Ndugu yangu Sheikh Ahmad, barakallahu fika, inshallah iwe nia yako ni mzuri na inshallah tutaraji mazuri kwa haki ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, ambaye kwamba yeye ndiye kiongozi chetu kwa kila neno kubwa dogo, ya siri ya dhahiri. Sisi usalama wetu Waislamu ni kuwa chini ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Angalia Mtume katika kitu kidogo tu atutukana kuteka kiferego kile. Kana sallallahu alayhi wasallama dhihkuhu tabassum. Jamaa huteka hii aliyekuwa kibaoni ule, namna ya kuteka tumefundishwa kuteka au kuteka pia jamaa umefundishwa, kwa sababu ukiteka kiteko kingine utaonekana wewe huna adabu, huna heshima. Tumalizie na sisi hapa insha Allah taala. Mtume sallallahu alayhi wasallam, sisi tunasema yeye ni bashar, sisi watu wa maulidi, kisha kuna ahli sunna wal jamaa, kisha kuna tarika, lakini tutaraja sisi watu wa maulidi tunamwita Mtume yeye ni bashar. Na tukisema bashar, ana basharia. Bashari yeye ni mwanadamu, na dalili kwamba yeye ni mwanadamu ana basharia. Basharia ni iye. Haya, nauliza hapa, sisi midume tulioa, ni nani tangu amuoe mke wake hamkukasirishana? Nani ataona mkono? Mimi kwa huwa sioni mkono. Nani atainua mkono hapa? Bibi, kama mtu una mke nyumbani hapa hamkuteta, lakini mkimo cha kuku ule hutetwa asubuhi mkapatana. Lakini Mtume alimpata, ana basharia, aliwagura wake zake mwezi takriban siku 29, hawapitwi hawapiti hawapiti. Wakamtuma Sayyidina Ali, nenda akamwambie, basi ya Rasulullah, leo sasa imefika ni 29, basi aturudie. Sayyidina Ali bana Ali akatoka guu mwanda guu pili, ya Rasulullah jitu ilaik, kama nilikuweko Allah jitu ilaika ya Rasulullah. Kaambia madha tabila cha watu watakangu kunini? Akaambia jamaa leo kwambia ni 29 basi. Akamwambia bali shahari kamili, ni mwezi mzima, unaenda kwambie. Lakini suluhu ilipita. Basharia hiyo, basharia hiyo, basharia. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika basharia yake katika vita za Uhud alipigwa mpaka meno yake yakatoka. Mtume hupigwa akatoka na meno, nani Mtume? Basharia. Mpaka meno haya chembe kile kikaingia ndani ya meno kikawa hakitoki. Wallahi akalazwa tiati kama kulazwa kondoo na ng'ombe, tena akaemezwa na guu, ndipo chembe kilichotoka. Basharia, basharia, basharia. Kama ule Juha alipanda kitandani na mke wake. Sasa ule Juha, ule mke wake kwamba aliolewa khutba tatu. Sasa kila akipanda kitandani ule mke wake amwambia, ule Bajumaa alikuwa akiniangalia sana bwana, wewe unaangalia chochote? Fankupi alikileta samaki, wewe unaleta chochote? Si yule bwana Ali. Basi usiku ule Juha akashuka akaingia chini ya kitanda. Alipoingia katika kitanda ule mke, unajua Nasiruddin uko wapi? Kinya. Uko wapi? Kinya. Akaambia niko kitandani hapa. Mbona umeshuka? Akamwambia kitanda hakitutoshi. Mimi Nasiruddin na bwana Juha na bwana Fankupi na bwana Ali hakitutoshi kitanda. Hata Juha naye huteta. Lakini kisha hupatikana suluhu. Na saraha Lakini la kalbashar. Sisi watu wa tarika tunasema Mtume la kalbashar. Tena watu watake wasitake. Na tunasema la kalbashar, Haya, twende katika daraja anayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala Allahu ta'ala, iqtarabat as-saa wa inshaqqa al-qamar. Jamaa walikwenda akamwambia, utume wako tukuamini vipi wewe? Akamwambia, kwani mnataka nini nyinyi? Akamwambia, nataka ule mwezi upasuke. Haya, ya Rabbi, hawa hawaniamini mimi mpaka mwezi upasuke, pa ukapasuka kama boflo. Haya, sisi twaweza. Tunataka hawa watu ambao kwamba sisi kipande hiki tunasema huyu la kalbashar. La kalbashar. Hivi hivi hata mkatujibu tujibine, kwani mtu akijibiwa ndio kuambuka? Tuambuke. Ambaye ni mtalala mtana. Mbona msemi? Siku mtalala. Basi maulidi yataendelea, zafa zitaendelea, kila kitu kitaendelea. Basharan la kalbashar. Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wasalam ni basharan la kalbashara. Mitume wote wamtamani Mtume Muhammad, majini wote wamtamani Mtume sallallahu alayhi wasallam, wanyama wote wamtamani Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wewe peke yako ndio humtaki Mtume? La kalbashar. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiweko hapa aona kile huko nyuma. Haya, niambieni nyinyi, nyuma huko kuna kunguni, kuna mende, mimi sijui hapo kwangu, na wewe pia hujui. La kalbashar. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni waziri wa Mwenyezi Mungu. La, hii itakuwa ni kufri. Lakini baada ya Mwenyezi Mungu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni la ilaha illa Allah kwenye chini ya arshi. Huyo ni mwenzetu, ndio hapo la kalbashar. Kisha hatukutupa mpaka ya ayuha aulad, hatukutupa mpaka, kwani babako kama wewe si mwanadamu ule, lakini kama wewe huna adabu mkubwa wewe, sema babako kama wewe ng'ombe wewe, punda wewe, hasaraha umo kabisa wewe. Itakuwa vipi mimi na babangu sasa? Hata kama nikitewi, hata kama wewe ni mdokta, huwezi kumpata babako. Itakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asharan la kalbashar. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda mahala akabaua. Kiamu iko, unajua kubaua ngine? Sasa nimesoma madrasa ndio mkaja kubaua. Akakojoa kwa lugha ya kisasa. Basi akitoka akawa sasa ameghafilika pale alipolala kuna kutawanya ile. Akarudi, jamaa, hapa kulikuwa kuna kitu kadhaa hapa. Akamwambia nini? Kulikuwa kuna maji hapa. Akamwambia mimi ni miano. Au mwanamke akasema mimi miano. Koyo lako humwaka na langu. Sasa kuna mkoyo wako wewe, sasa hivi utakupaka polisi basi. Basharan la kalbashar. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiingia haja, ardhi hupasuka yenyewe, choo chake kionekani. Bwana mchezo hapa bwana. Si mchezo hapa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hebu ingia pale kikini kama kufukuza na panya.